Naam, asante sana. Kwa hakika bado tundani ya viwanja vya maonyesho ya biashara 47 Sabasaba hapa Dar es Salaam, na ni katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii ndipo tulipo kwa sasa. Kuna mengi hapa kwa hakika, lakini kwa uchache mwenyeji wetu ni John Felix, yeye atatuambia kwa kina yapi ambayo yanapatikana hapa. Naam, Bwana John.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Felix John. Mimi ni meneja wa masoko ya utalii ya ndani na kikanda kwa maana ya Afrika. Na kwa hapa katika banda letu la Wizara ya Maliasili na Utalii tuna mengi mengi sana ya kuvutia, lakini pia tuna mengi yanayovutia watu kwa wingi kama unavyowaona. Banda letu ni kati ya mabanda yanayotembelewa na watu wengi pengine kuliko mabanda yote, na hilo ni kwa sababu ya vivutio vya kipekee vilivyoko hapa ambavyo tumekuja navyo.
Kwa hiki tunachokiona
Tunao kobe kwa mfano, kama unavyoona, tunao kobe wa zaidi ya miaka 50 wako hapa na wengine species mbalimbali, lakini pia tunayo nyoka kama ulivyoona, tuna species zaidi ya 17 za nyoka na tuna wanyama wa aina mbalimbali kama ambavyo tunaendelea kuona. Hawa ni kobe wa miaka tofauti, lakini mkubwa zaidi ana takriban miaka 150. Lakini ukiachana na kobe tunaye chatu. Chatu yule pale kama unavyomuona ni sehemu ya kivutio, na unaona watu kwa wingi wao wanavutiwa wakiangalia, lakini wakipiga picha na kuchukua selfie kwa ajili ya kumbukumbu zao.
kidogo tu. Mama, habari? Umekuja kuangalia chatu naona.
Nimekuja kumwangalia Simba live.
Ndio.
Nimeambia yuko Simba na mke wake. Sasa sijui ni Yanga, ila nimeambiwa kuna Simba live.
Bwana lakini kwa sasa tunamuona chatu pale. Umejisikiaje kumuona mnyama huyu?
Sikia furaha, naona wanangu nao wamefurahi kumuona chatu.
Anaitwa nani mwanao? Au tumuulize mwenyewe.
Wanangu.
Unaitwa nani mzee mzuri?
Michelle.
Michelle, hapa Maliasili na Utalii umeona nini na nini?
Chatu, nyoka, kenge, kobe.
Hujawaogopa hivi?
Mimi namuogopa chatu.
Bwana anakuja. Si ndiye?
Ndio.
Okay, asante sana. Tunaendelea kuona yale ambayo yako hapa ndani, ndio?
Lakini pia hapa tunaye mnyama chui kama unaona yule pale, kama mnavyomuona ni sehemu ya kivutio kikubwa, na unamuona tu gaidi wetu makini kabisa yuko pale akitoa maelezo kwa hadhira hii.
Kuna mnyama chui.
Kama ukitaka maelezo kidogo kutoka kwake itapendeza akasema mawili matatu.
Toa guide kidogo kwa uchache tu tuzungumze na UTV, Azam TV hapa. Habari yako bwana? Namuona mnyama chui pale. Na jina lako na tuambie kwa uchache kumhusu chui.
Mimi naitwa George Makea. Chui kwanza ni mnyama mwenye aibu kama unavyomuona alivyolala pia, lakini ni mnyama ambaye anapanda miti na anakula nyama, lakini pia ana uzito wake unaanzia kilo 37 mpaka 90. Kipindi cha kupata mimba mpaka kuzaa ni siku 90 mpaka 100, lakini anaishi miaka 10 mpaka 15 porini. Lakini hawa wa kufugwa kwenye zoo kama hivi wanafika mpaka miaka 25 kwa sababu wanapata kila kitu na riski zimepungua. Yeah.
Mimi nafahamu chui ni mnyama hatari sana, lakini anakula nyama na anaona watu hapa bado wamelala pale. Kulikoni?
Kama nilivyosema, huyu mnyama kwanza pia ni ana aibu. Kwa hiyo huu umati wa watu ni kama yuko shy na hataki kuwaangalia watu, wanamstress. Yeah.
Ana umri gani?
Kwa huyu ana miaka 9. Yeah. Ndio.
Haya, asante sana.
Haya, karibu.
Mnyama chui ndio huyo. Bado tunaendelea kuyapata mengi kutoka hapa hapa katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Naam. Haya, tunapoelekea Bwana John Felix.
Kama unavyojionea mwenyewe, tunao ndege wa aina mbalimbali kama wanavyoonekana, na wote ni kivutio kama unavyoona, watu wamejaa, watu wanawaangalia, na kama nilivyotangulia kusema, banda hili ndio lenye mvuto kuliko mabanda.
Sawa, ni ndege gani hawa?
Hawa ni ndege wa aina mbalimbali. Kwa mfano huyu unayemuona, kuna korongo hapa, lakini pia kuna huyu mwingine ambaye ni kwa jina tunamuita tumbusi, yuko hapa.
Mbusi. Ndio.
Lakini pia tunao wanyama wengine wengi wengi. Kwa mfano unamuona yule
Simba anapatikana wapi simba?
tunaelekea kwenye simba, tutafika.
Tunaelekea kwenye simba eh?
Ndiyo, ni swala la muda.
Okay.
Lakini unaona ndege wa aina nyingine.
Sawa sawa. Wakati tunaelekea kwenye simba tuzungumze na wadau wawili watatu hapa. Ndio.
Guide wetu yuko pale, anaweza akasema.
Okay, vizuri. Watoto vipi? Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Jamil Juma.
Mnafurahikia?
Ndio.
Katika banda la Wizara ya Maliasili na Utalii. Wewe umefurahikia nini hapa?
Ndio. Furahikia nimeona nyama wengi,
Kama vile?
bundi, mamba, nyoka, chui, tai, tumbisi.
Bwana wewe. Bwana wewe kweli umeona wanyama wengi sana. Bwana mamba huyo. Okay, kwa hivyo ndio.
Vizuri sana, tunataka tukamuone simba, twende tukamuone simba na John Felix anatupeleka huko. Naam John, pengine labda utalii huu tunauona wakati huu wa Sabasaba, lakini katika ule wakati wa nje wa msimu huu wa Sabasaba kuna yapi zaidi?
Ni jukumu letu kutangaza na kuhamasisha utalii, sio wa ndani, lakini wa ndani, wa kikanda na kimataifa. Kwa hiyo kwa uwepo wetu hapa tunajaribu kuwahamasisha Watanzania kuweza kushiriki kikamilifu katika utalii wa ndani. Na hivi leo tumewaletea wanyama ili waweze kuwaona, lakini ikawe ni hamasa kwao kwenda kuwaona katika natural setting wakiwepo msituni.
Vizuri sana. Mzazi, habari? Kwema?
Kwema kwema.
Unaona una enjoy na kijana?
Ah, kidogo.
Okay. Unaitwa nani mtoto?
Alisha.
Alisha nani?
Bano.
Uko poa?
Ndio.
Haya, kwa uchache tumuone simba, kwa uchache tu kabla tujarudi kule studioni. Simba huyo hapa. Tuhadithie kwa uchache hapa au tumuone tour guide eh? Kwa uchache tu dakika moja hapa tuambie tour guide kuwahusu wanyama hawa simba. Tour guide, habari bwana?
Salama.
Bwana, Azam TV UTV hii. Kwa uchache tunaona simba wawili hapa.
Mimi naitwa Imani Mkonda. Ni afisa wa wanyamapori natoka TAWA. Hawa simba ni dume na jike, ni umri wao bado wadogo. Huyu jike ana miaka 6 na huyu dume ana miaka 9. Lakini kwa kawaida wanaishi mpaka wanafika miaka 15 ambao wanaishi porini, lakini wakufugwa wanaweza kufika mpaka miaka 25.
Unawaambia nini sasa Watanzania katika maonyesho haya ya Sabasaba leo?
Nawahimiza wafike katika bustani yetu ya Sabasaba hapa, waje waone wanyama hususan tembo, kwa sababu I mean simba, kwa sababu nishaona toka tumefika watu wengi wanapenda banda la simba.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Na watu wengi wanapenda banda la simba. Kiujumla watu wengi ambao wameweza kufika hapa nao pia wametaraji kuweza kuwaona. Unaona watoto namna hii, kina mama, kina baba, wote wanataka kumuona mnyama simba. Kennedy, bwana mimi na ukimaliza show hapo tafadhali sana njoo katika banda la Maliasili na Utalii hapa. Najua hujamuona simba. Leo upate kuja kumuona. Wenzangu studio kwa mwendelezo unaojiri hapo.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.